Karibu tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali ambazo zinazoendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Moja kwa moja twende tukaangalie tukio ambalo limekuwa likiwaacha watu wengi sana midomo wazi. Ni tukio ambalo kwa sasa hivi limeshika vichwa vya watu wengi. Watu wengi wamekuwa wakitaka kujua kama hili tukio ni la kweli ama si la kweli. Moja kati ya wanaharakati ambao ni raia wa Tanzania lakini kwa kipindi kirefu hayupo nchini Tanzania. Hapa nikimzungumzia bidada Mange Kimambi. Bidada Mange Kimambi ambaye ni mwanaharakati, yeye katika ukurasa wake wa Instagram katika akaunti yake mpya ambayo inaitwa Wananchi Forum ameposti akisema kuwa basi za jeshi la wananchi zinatumika kwenye kampeni za CCM. Habari iliyonifikia usiku huu ni kwamba hizi basi zinazotumia na CCM kwenye kampeni ni mali ya jeshi la wananchi na madereva ni wa JWTZ. Abiria ni maafisa wa intelijensia wanalipwa posho per day. Mange Kimambi. Pia vilevile kupitia ukurasa huu umeendelea kusema kuwa sheria za gharama uchaguzi 2010 zinakataza matumizi ya rasilimali za umma ikiwemo magari ya jeshi kwa maslahi ya vyama vya siasa. Hili ni kinyume na msingi wa uchaguzi huru, usawa wa vyama vya siasa na utawala wa sheria. Sauti za wananchi zinaongea. Wako wapi tume ya uchaguzi na maofisa wa usajili wa vyama vya siasa? Amemaliza kwa kuuliza hilo swali bidada Mange Kimambi ambaye ni mwanaharakati ambaye ni raia wa Tanzania lakini kwa kipindi kirefu hayupo nchini Tanzania. Pia vilevile mwanaharakati mwingine ambaye ni Askofu Bandekile Mwamakula, yeye kupitia ukurasa wake wa Facebook ameposti hiyo posti ya Wananchi Forum picha, lakini pia vilevile ameendelea kwa kuuliza maswali. Huyu ni mwanaharakati ambaye amekuwa akikosoa sana serikali, lakini pia vilevile ni mwanaharakati ambaye akiwajibu watu wengi, hususa ni watu ambao wamekuwa wakipenda kuendekeza ujinga, lakini pia vilevile watu ambao wamekuwa kama machawa. Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula yeye ameanza kwa kusema katibu mkuu wa CCM Dr. Asha Rose Migiro hawezi kuweka hadharani risiti ya manunuzi ya mabasi hayo pamoja na nyaraka za kuyaingiza nchini zikiambatana na tarehe ya kuingizwa. Dr. Asha Rose Migiro hawezi kutoa ushahidi wa vikao vya CCM vilivyoamua kununua mabasi hayo. Hivi kweli hawezi kuitaja kampuni ile kandarasi iliyotumika kuagiza mabasi hayo na kampuni iliyoagiza mabasi hayo? Je, TRA hawawezi kutoa ushahidi wa siku, tarehe ambapo mabasi hayo yalisajiliwa? Na je, hayo magari hayana bima? Kama yanayo bima, hiyo kampuni ya bima haiwezi kutoa ushahidi wa siku ambapo bima za kwanza zilikatwa na hivyo kuonyeshwa mmiliki wa mabasi hayo? Je, katibu mkuu hawezi kutoa nyaraka za picha za madereva walioajiriwa na CCM kuendesha mabasi hayo pamoja pia na tarehe za kusajiliwa kwao ili wananchi wajue na wajiridhishe? Lakini kwa nini tunaruhusu wananchi waanze kuishi kwa kutegemea Grapevines? Je, vyama vya siasa haviwajibiki kwa lolote na wananchi? Je, nani atavioji vyama vya siasa vikianza pia vikituhumiwa kuwa vinatakatisha fedha? Je, hizi tuhuma kwa CCM inatumia mabasi ya jeshi la wananchi kupitia kampeni hazituhusu sisi wananchi wa kawaida? Je, itakuwa ni tuhuma za kweli? Nini kifanyike kwa jeshi letu? Je, nini kimekushangaza? Je, nini maoni yako? Mwanakondoo ameshinda, tumfuate. Hicho ndicho alichokiandika Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula.
Wadau mbalimbali pia kufuatia hiki ambacho tukisema Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula, na wao wametoa maoni yao. Tukianza na huyo wa kwanza anasema ndio maana nchi inaenda kasi kuliko dada Poa Manzese. Lakini mwingine akasema Emmaus unakwama wapi? Kwa hiyo wewe akili yako sio ya independent kiasi cha kila hoja unayoitoa lazima itoke kwa mtu. Kwa hiyo wewe hautaki kitu kimoja ambacho huwa unajizizisha kabla haujaja mtandaoni. Lakini hii comment imejibiwa na yeye mwenyewe Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula amejibu kwa kusema inakuwaje wewe unatoa comment katika posti ambayo unajua kabisa kuwa posti hajajiridhisha kabla hajatoa hadharani. Lakini pia vilevile mwingine anasema majibu ya maswali Mafyele anayajua Emmaus Bandekile Mwamakula kuhusu mabasi hayo yatapatikana baada ya kutimia maandiko ukutani yasomeke mene mene tekeli pelise. Mwanakondoo ameshinda tumfuate yeye. Lakini mwingine hapa anasema yani askofu mzima ni mdaku wa Mange Kimambi. Huyu ambaye alosema askofu mzima ni mdaku wa Mange Kimambi, wadau mbalimbali na yeye wamemjibu. Nikianza na huyo wa kwanza anasema alafu kuna wewe mdaku wa mdaku. Lakini mwingine anasema karibu napata kitimoto choma. Huyu ndio hivyo hivyo. Lakini mwingine anasema amemjibu huyu Awadhi Omari akamwambia kwa kusema yani hawa ndo watu ambao wanapakizwa kwenye magari wanalipwa shilingi 5,000 alafu wao wanaona kwa wao ni sawa. Lakini mwingine anasema matumizi yasiyo na lazima. Lakini huyu mwingine anasema nikiwaambia hii nchi ina viongozi wa ngemse wa ngemse na isitoshe inafanya mambo ya kingemse, alafu ikitokea mtu mwenye akili kuhoji huo ungemse anatekwa. Haya, hiyo komenti yake imekuwa na matusi mengi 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 sana ambayo yote siawezi kuyasoma. Lakini wanasema niko pale nasubiria hayo majibu ya maswali. Lakini pia vile vile na wewe unaweza ukatuandikia maoni yako, kipi ambacho ulichokuwa nacho kufuatia hii tuhuma ambayo bidada mwanaharakati Mange Kimambi kufuatia ukurasa wake wa Instagram sema kuwa magari yale ni magari ambayo yanamilikiwa na jeshi la wananchi. Tukienda moja kwa moja katika kile ambacho tukiandika bidada Mange Kimambi pale kwenye peji ya Wananchi Forum, wadau mbalimbali pia vivyo wametoa maoni yao. Nikianza na huyu wa kwanza anasema una uhakika? Lakini mwingine anasema tangu lini Mzanzibari akawa mzalendo kwa Mtanganyika? Lakini mwingine akasema tuna ofa kubwa. Lakini mwingine anasema wewe umejuaje? Ameweka emoji ya kulia. Lakini mwingine anasema wanajeshi msitusaliti jamani, kama polisi please. Lakini kuna mwingine anasema mbona siyaoni hayo mabasi ya jeshi kwenye picha yako? Mange yuko USA, kampeni zipo Tanzania, haya bana. Lakini mwingine anasema admini zingatia kichwa tu. Lakini mwingine anasema ametagi pa jeshi la wananchi. Pia vile amesema ameanza kwanza kwa kutagi jeshi la wananchi, ameanza kwa kusema kuwa imani yangu kubwa kwenu ninyi hamjibu kwa maneno bali mtajibu kwa vitendo. Mungu awafanyie wepesi, mtupe majibu ya vitendo, mafedhuli wa taifa wakiwepo. Lakini pia amemtagi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na CDF. Ona maisha mnavyoishi, maisha magumu, mnanunulika kuliko malaya. Lakini mwingine anasema mkunda mkunda. Lakini mwingine anasema tarehe 29 sio mbali, huyu mama tunamuomba asipewe hata ruhusa ya kutoka nje. Lakini mwingine anasema ni huzuni. Lakini mwingine naye ametaja jeshi la polisi kwa kuwatagi. Lakini mwingine anasema ametagi TAKUKURU. Lakini wadau mbalimbali, huu mwingine ametagi hii page ya Mwananchi Forum, hivi jeshi halina kazi liache.